Naweza kusema ndiyo tabia yao, ndivyo walivyoumbwa.
Ndio.
Ndio maana mimi naweza kusema katika wanaume usaliti ni kawaida yao, ni mazoea.
Na ndio maana kama una mke
Lakini kwa mwanamke tunaiga
yes.
Yaani tunatizama
Na tunaiga kutokana nini na tamaa.
na tamaa.
ya sadaka
Yeah.
Unakutana mwanamke akingaliki kwao yuko na wanaume wanne, sijui huyu atanunulia mafuta, huyu ndo pesa nyingi, nitavaa nguo za bei. Naam, kama kawaida tulivyoambia ni kipindi chetu cha Shamsham za Pwani, saa 3:19 wanakwambia ni kipindi na mada. Mada yetu ya leo ni
Anakwambia kati ya mwanamke na mwanaume nani anayeongoza kusaliti?
kwa usaliti kati ya mwanamke na
kati ya mwanamke na
Na
mwanaume.
mwanaume.
wanaume nani anaongoza katika kusaliti?
Basi anza kuchakachua wewe.
Mimi kwa upande wangu mimi anayeongoza kusaliti ni mwanaume. Tanisamee Patrick. Kwa sababu gani?
Kivipi?
Kwa sababu gani Hadija? Tuseme hususan kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Unakuta upo na mume wako, unamheshimu, unampenda.
Ndio.
Lakini anaenda kucheat kwa sababu anajua hata kama akicheat hautomfanya chochote. Yeye ni baba wa nyumba. Yeye ana control nyumba. Kwa hiyo akikucheat huwezi kumfanya chochote kile. Unaona?
Kwa sababu wewe ni wife material.
Ehe, wewe ni wife material, utaendelea kuwa wife material, utaendelea kukaa ndani. Ndio maana anasema kwamba wanaume ndio nini wa kwanza kusaliti wake zao, au wanaume ni wa kwanza kusaliti wanawake. Kwa sababu yeye anachukua ile madhaifu ya mwanamke.
Aha.
So anaona mwanamke labda ni mpole, anamheshimu, anampenda, hawezi kumsaliti. Hata kama akimsaliti, inapotezea hiyo naisha.
Ndio.
Yeah.
Swadakta. Mimi naweza nikasema kivyangu, kati ya mwanaume na mwanamke nani huwa ana
Ndio. Ndio.
Ongoza kwa usaliti.
msaliti wa kwanza?
Ndio.
Naweza nikasema kwa upande wangu, na sisi wanawake tunasaliti wanaume.
Ndio. Kivipi?
Ni kweli.
Kivipi? Unajua mnaoana au mko kwenye mapenzi, mwanaume amekufuata iko na pesa,
Ndio. Ndio.
Ndio.
alafu pesa ziteremke chini. Unaona, mwanamke anakuwa wa kwanza, anaweza kumsaliti, pesa ziishe, anakuwa wa kwanza kwa kumsaliti mwanaume.
Ndio. Yaani pesa ziishe.
Yani amekuja kwa profit kwa sababu ya pesa, anaona mimi hapa yani nitachacha, nitafifia, muda wangu utafifia, yani na mimi
Ndio. Muda wangu utakuwa umeisha.
Kweli.
hapa, mimi nakuwa kama hivi, mimi nimependeza sababu ya pesa, alafu mimi nianze tena maisha ya kwea chini.
Ndio.
Unaona, mwanamke na sisi wanawake tunasaliti wanaume, na anamshiti, anaenda sehemu nyingine, anapendana kule.
Haiwezekani. Naam, ni kweli. Ndio.
Sana
Ndio.
Unaona,
kabisa.
Na kuna wanawake wengine, sijakukata kauli mpenzi. Kuna wanawake wengine wanakuwa hapo kwenye ndoa lakini wana kimada.
Mchepuko.
Wapo. Huku wapo kwenye ndoa, huku wana wanaume wanakuambia hivi.
Na huko huko nje.
inatokana na nini? Wanaume hawajui kuwatimizia wake zao.
Ndio uende ukamcheat.
Unaona,
Kuna mwanamke unakutana mume wake anamtreat vizuri sana, ila ile moyo wake wa nje hajauacha.
Vizuri tu na kila kitu anampa.
yani ule moyo wake wa tamaa.
Ndio.
Ndio.
Yani pana wengine wanawake, sisi wanawake tuna tamaa,
Sana.
Ndio.
yani hatosheki na kitu kimoja,
Ndio.
Ndio.
Sadakta.
hatosheki na mwanaume mmoja.
Kabisa.
Unakutana na mwanamke na kama vile vile mimi nazungumzia, sisi wanawake huwa
Ndio.
Ndio.
na wanaume, si yote tuko kitu
Kitu
Wamoja.
kimoja.
kimoja.
Sasa mimi nikagusia eti mwanaume hawezi akamchiti au mwanamke vile vile akachiti, si yote ni watu hawa mamoja.
Akacheat. Mwanamke hawezi kucheat. Yaani wote tuna cheat.
Wamoja.
Ya inatokana na mwanaume, na yeye anaweza akapata akadanganyikwa, akapata mwanamke mwenye pesa zake.
Ndio.
Ndio.
Wengi tunaviona, anamsahau ule mke wake au ule mpenzi wake.
Ndio. Waza. Tena unakuta maisha yenyewe yani maisha ya chini nani Sharmante, mnaishi katika maisha ya chini. Anakuja kupata. Wallahi anakusaliti.
Sijui Bwana Patrick na unasemaje ili kusikana na hii mada ya leo?
Mi nasema hivi, kati ya mwanamke na mwanaume mwenye anaongoza usaliti, sisi sote tunaongoza usaliti, lakini mwanamke anaongoza usaliti zaidi.
Kivipi?
Unaona sisi wanaume kama gisi Mungu alivyotuumba, alivyoumba waya yetu wala bongo yetu. Sisi bongo yetu inakuwa inatokea huku inaishia hapa hivi, lakini bongo za wanawake inatokea huku inapita huku. Maanake wanawake wanaongea sana, wanasema sana.
Mimi sijakuelewa bado. Bado sijamuelewa, mrudia tena.
Nasema hivi, sisi wote tunaongoza usaliti. Kwa sababu gani?
Ndio.
Sisi wanaume kama vile Mungu alivyotuumba, waya zetu wala bongo zetu zinatokeaka huku zinaishia hapa hivi.
Wanaume hao?
Wanaume. Lakini wanawake waya zao zinatokeaka huku zinapitia huku.
Wanawake.
Maanake wanasema wana maneno mengi.
Akili zao.
Akili zao wana maneno mengi.
Sasa katika kusema maneno mengi ndio unafanya mtu akuchiti?
Ndio.
Kivipi?
Si unaona wakati mwanaume akisema maneno mengi pale hajakosea zaidi, kwa sababu waya zake zinatokea huku zinafika huku. Lakini mwanamke akisema maneno mengi pale waya zake zinatokea huku zinafika, maana ana maneno mengi.
Yaani anakuwa anamaanisha akisikilizia hapa anatokelezea huku.
Yanatokea huku yanakwenda.
Yaani asikii.
Yanakwenda.
Sawa sawa.
Lakini mimi nicho naweza nikasisitiza tena kivingine, sisi wote tuko wasaliti, hususan haswa mwanapana wanaume wengi ndio wanakuaga zaidi. Unaona, huwa mwanaume wengi, wanaume hawatoshekagi na sisi wanawake hatutosheki. Unaona,
Mimi kwa wanaume naweza kusema ndiyo tabia yao, ndivyo walivyoumbwa.
Ndio.
Ndio maana mimi naweza kusema katika wanaume usaliti ni kawaida yao, ni mazoea.
Na ndio maana kama una mke una
Lakini kwa mwanamke tunaiga
yes.
yaani tunatizama
Na tunaiga kutokana nini na tamaa.
na tamaa.
sadaka
Unakutana mwanamke akingaliki kwao yuko na wanaume wanne, sijui huyu atanunulia mafuta, huyu ndo pesa nyingi, nitavaa nguo za bei, huyu mwingine ndo ninapenda, nimekufa nimeoza, huyu aombi hela, anapendwa.
Anakatakata.
Rega, ukisema hivyo hata wanaume wanakuwa hivyo. Mwanaume ni wachache sana, ndio maana dini imesema imewafungulia milango wanaume wanaoa wanawake wanne, lakini sisi haturuhusiwi kuolewa mara mbili ndoa moja.
Lakini Charmante, wapo wanawake, mimi nipo na huyu, nipo na Dolphine.
Shamate
Wapo wanawake mabinti.
Ndio.
Mimi nimetoka katika ubinti, nimeolewa, sikatai.
Ndio.
Wapo mabinti, hata mimi nilikuwa na shoga yangu, naomba tu nimsiri jina. Yupo, lakini ana wanaume watano. Mmoja wa Dubai, mwingine wa Amerika, mwingine wa Tanzania, mwingine wa Burundi, mwingine wa South.
Hata 10
Yeye ndo anajua sasa atawashikaje.
atawakontrol.
Ndio.
Siku ya lady ikifika, Amerika.
Anajua ule ndo ana pesa nyingi, akivaa nguo atapendeza.
Baby, sina hela, nitumie hela nguo. Huyu akiatu, huyu wa South. Baby, sina kiatu, naomba nitumie.
Ndio.
Atatuma, najua.
Lakini kwa hao wote ana mmoja wake mwenye anayempenda ndani ya nafsi.
Tena usishangae mmoja akawa ni wapi hapa.
Mnaona ninyi wanawake mna tamaa sababu gani? Mna usaliti sababu gani? Wanawake wa leo wana tamaa sana.
Ndio.
Unaona mwanamke yuko na bwanake nyumbani, mwanamke anaona mwenzake mwanamke anavaa hiki, anaenda kwa bwanake anamwambia ninunulie na mie hiki.
Ndio.
Na unakuta bwana mwenyewe hana uwezo ya
Anakutana bwana hana uwezo. Pale mwanamke anaanza manunguniko na
Ndio.
kabisa.
usaliti utaongezeka vile.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ndio. Kumbe sasa wanawake,
Sisi wanawake ndo tunaongoza katika usaliti.
na kitu kingine, wanawake tunatakiwa tuwe na tuwe na nini? Tusiwe na tamaa.
Tena mwanamke mpaka kuja kumbana kama anakusaliti natoka mbali sana.
Utambana ameshafanya mambo mengi sana. Utambana ashapata watoto wanne, wewe unakuja kumbana.
Kabisa.
Mwanamke kumbana anakuchiti ni vigumu. Lakini kwa mwanaume unaweza ukambana rahisi.
Sana. Juu mwanaume akifeel in love anaenda yeye wote.
Anasema, nakwambia mwanamke
Utamuona tu. Hata jibanabana katika vimeseji utaona kila muda ipo kwenye simu.
subutu hawezi. Lakini mwanamke ana uwezo wa kuwa na simu mbili.
Simu mbili. Kwa nini?
Simu mbili. Simu mbili.
Na mwanaume asijui.
Moja ya mme wangu, tanisamee.
Ingine ya michepuko.
Mmoja ya mme wangu, nyingine ya mchepuko. Au wengine na kusave, wewe unaweza nikakusave Adolfine, Hadija.
Adija.
Mume wangu atajua kama wewe ni Hadija?
Sasa mimi mwanaume na mimi nilikuwa na simu mbili, hautakasirika wewe.
Hapana.
Wewe hauwezi ukaandika, mnakuwa mko open sana wanaume. Wanaume mnakuwa mko wazi. Sio kama sisi wanawake. Sisi wanawake tuko wazi, kuna siri tunazificha, sawa?
Maana nyinyi
Zipo ndani ya nafsi.
Kabisa tena zile kubwa kubwa.
Huwezi, yaani unaweza kuwa mwanamke ana siri kubwa ndani yake, ndani ya nafsi yake, na hawezi akakwambia mpaka anakufa.
kisha waambie mume wako ile yote ni usaliti,
Kabisa.
Ndio
lakini
Ndio tumesema wanawake tunaongoza katika usaliti.
maana wanawake tuna siri.
Unajua kitu kimoja haswa katika sisi wanawake na wanaume
Ndio. Ndio.
Ndio.
pana utofauti mkubwa.
Sana.
Unaona, haswa mwanamke kwanza, mwanaume anaweza akachunga siri.
Ndio.
Wewe unasema mwanamke anachunga siri, hapana.
mwanamke achungake siri
Sisi wanawake hatuchungi sana.
Mwanamke achungi siri ya wengine ila ya kwake
sana.
Ya kwake anaitunza.
anaichunga. Ikikuwa ile kubwa sana
Nisikilize,
Anaitunza nani Charmante.
ya mwenyewe, hata rafiki yako hawezi kujua, hata babake mzazi.
Kabisa. Nipe mkono dada.
sikilize, nikwambie kitu kimoja.
Ni kweli.
Kweli mwanamke anatunza siri sana.
Nimekusikia, nimewasikia, lakini mwanaume anaweza akachunga siri na mwanamke anachunga siri. Siri inatokana ni aje? Mwanamke anaweza akakuwa yeye, unaona, yeye ana iko katika iko na kwenye mapenzi wanaume wawili watatu, lakini akaweka siri, unaona, lakini siku ya mwizi ni 40, wote wawili, mwanaume na mwanamke.
Mwanamke au mwanaume? Ndio.
Siku ya mwezi ni 40. Maana wewe mwanaume unaweza ukasema huyu ni dada yangu, wote tumesoma naye, unaona, kidato kimoja.
Ndio. Binamu yangu huyo.
Unaona, mwanamke anaweza akasema hivyo, lakini unaweza ukakutana siku ya mwezi ni 40 wanawafuma, na utakuwa heri mwanaume umfume kuliko mwanamke, maana mwanaume ana uwezo. Wewe mwanamke unamfuma mwanaume, si ajabu sana, kawaida.
Ni kawaida. Yeah.
Lakini mwanamke akifumiwa ni ajabu sana.
Tena itajulikana mtaa mzima kama amefumwa.
Kwanza lakini mwanaume hata apeleke
Hangaiki.
Ataambiwa ni rijali kafanya lamana.
Afanya rijali yake kwa wengine.
mwanaume hata afumiwe apelekwe kubarabara vile yaani wamtangaze,
Atangazwe.
Ndio.
lakini hamna shida. Unaona, ataenda atachumbia mwanamke na mwanamke atamkubali.
Vizuri sana.
Unaona, ataoa. Lakini mwanamke atakuwa anamwambia ule ni mapepe, ule ni malaya. Mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, tunaona imetimu ni saa 3:30 ndani ya mjengo wa Radio Black FM. Acha niwakumbushe kusikana na hii lancement, uzinduzi wa Radio Black FM itakuwa hapo tarehe 6
Naam. Kabisa. 6 mwezi wa 8.
Siku zinasogea sogea, yani kama
Acha
Azigandi.
nanukilia yani.
acha kabisa kama ni perfume.
Waswahili wanasema siku azigandi. Itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 huyu
Azigandi.
Naam.
mwaka 2022.
Kabisa.
Itakuwa maeneo ya huko kwenye
Stade Intwari wanakuambia
Intwari.
Stade Kuu.
stade kuu.
Natumai patakuwa wasanii tofauti, patakuwa kama vile kinara msanii Big Fizzo, patakuwa SAT-B, patakuwa Lolilo, patakuwa Istanish, patakuwa huyu Mr Champagne, patakuwa Wise Design, patakuwa wasanii wengi tofauti.
Ndio. Ndio. Yaani wasanii wengi kwa ujumla, ndio.
Natumai penzi msikilizaji wa Radio Black FM unatusikiliza muda huyu kama BLACK Media, YouTube, Facebook, Instagram, basi unakaribishwa.
Naam.
Kiingilio ni miguu yako tu, hii miguu yako unakwenda.
Sio kiingilio. Yaani wewe utakuja tu na miguu yako.
Kufika ni bure.
Na ukisema kiingilio ni hela.
Haya, yani ni bure, unakaribishwa ili upate show ya kibabe vile, upate yani ladha.
Ndio. Kabisa.
Wewe kama uko fanzi wa Big Fizzo, uko fanzi wa Lolilo, wa SAT-B, Vishu Love na yeye atakuwepo.
Wa black.
Kama karibu, mnakaribishwa.
Wanakuambia patakuwa na Mutima le Comedien, unamjua huyo? Wa kwetu kule Kanyosha.
Namjulia wapi ndugu yangu? Ndo anaitwa Mutima.
Mutima le Comedien.
Moyo. Moyo wa comedy.
Eh.